Kuweza kutuamsha asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa msamaha wa dhambi Mungu wetu, ambaye umekutana na kila mmoja wetu katika hekalu lako Baba wa miujiza. Tunasema ni asante kwa familia zetu. Tunasema ni asante kwa nchi yetu Kenya Jehova Jireh, ambayo imeendelea kufurahia uongozi mwema na kufurahia pia msamaha ambao wanaopeana katika viti vya juu Mungu wetu. Tunasema ni asante pia kwa kuweza kuchange viongozi, kumuondoa Gachagua na kumweka Kindiki. Wote ni watoto wa Kenya Jehova Jireh. Tunawapenda wote Mungu wetu. Ni asante kwa kutumika kule Gachagua alitumika hiyo miaka Mungu ulimtumia. Tunasema ni asante vile utamtumia pia Kindiki. Baba, kuna kitu pia Kindiki atabadilisha. Kuna kitu pia Gachagua alibadilisha. Asante kwa umoja wa Wakenya Jehova Jireh. Twakataa muovu shetani ambaye anaweza kuja kutugawanya sisi kama Wakenya Mungu wa miujiza. Baba, tunasema ni asante kwa amani. Asante pia Baba wa miujiza kuamsha kila mzee aliye hapa. Asante kuamsha kila mama aliye hapa Mungu wetu. Pia hujasahau hata wana youth Jehova. Ukaweza kuwatoa kule walikolala wiki mzima na kuwaleta katika nyumba yako Mungu wetu. Tunapokaa mahala hapa Jehova Jireh, ukaweza kushuka na upako wako, ukaweza kushuka na mkono wako huruma, ukaweza kukutana na kila mmoja na katika hitaji lake Jehova iliyomleta hapa Mungu wetu. Hawa ni wasichana wetu Mungu wetu, ukaweza kuwaongoza vyema. Twazidi kukataa Jehova Jireh shetani ya kuwa wasichana wetu, wasichana ambao wameendelea kutakatwa katika nchi yetu ya Kenya. Twazidi kukataa uongozi kama huo, twazidi kukataa Baba wa maajabu mambo kama yale. Baba, wasichana wetu waishi, pia vijana wetu waishi Mungu wetu. Baba, kuna ukosefu wa kazi Kenya. Jehova, shuka na kazi za hao watoto wetu Mungu wetu. Wanapomaliza vyuo vikuu, Jehova Jireh, ukawapee kazi, pia ukawapee mabibi, wakapata pia mafamilia Jehova Jireh. Baba, ukashuke katika maisha haya yote. Leo maybe Jehova, tumekuja hapa na kila mmoja akiwa na shida ambayo imemkumba. Mungu, kutana na hilo hitaji. Kutana liwe la ugonjwa Jehova, liwe la kukosa pesa Jehova Jireh, liwe la kukosa kushindwa kusamehe mwenzake. Baba, liwe la kukosa biashara. Baba, shuka mahala hapa mchana wa leo. Na tunapotoka ule mlango Mungu wetu, tuseme sisi tumebarikiwa. Baba, tutakasa kanisa yetu, tutakasa compound yetu asubuhi ya leo Mungu wetu. Kila mmoja anayokanyaga katika hii compound yetu Jehova, Baba anatakasika. Hii ni Shilo Mungu wetu. Ukaamua watu wakutane kule Shilo wakaweze kujitakasa na kukutana na wewe Jehova. Yeyote anayeingia katika ile gate, Baba anatakasika katika Shilo hii ambaye Mungu wetu ulituinuliwa. Jehova, shuka, shika mkono viongozi wetu. Shika Jehova kila kiongozi amechaguliwa mahala hapa. Baba, mpe malaika wakitembea na yeye, akiongoza kila kikundi jinsi utakavyo wewe Mungu wetu. Yetu yanaenda chini, yako yanainuliwa Jehova, kwa sababu wewe uko na uwezo. Hujawasahau elders wetu ambao wameendelea kushikilia hii kanisa kwa upendo. Jehova, wameendelea kujitoa. Baba, wasiwe watu wa kukosa kile wanachohitaji katika maisha yao. Mungu, kutana nayo. Baba, wasipate frustration za kuwafanya washindwe kuongoza kanisa kubwa hili Jehova Jireh. Baba, wape watakalo. Baba, twakuomba kwa viongozi wetu wa NCC. Mungu, wanapoamua maamuzi, Jehova, kutananga na wao. Baba, ukawaongozoge pia Jehova tunapofanya katika kazi katika shamba lako. Twasema ni asanti kwa yote Mungu wetu. Twasema ni asanti kwa uhai. Twasema ni asanti kwa baraka zako. Ni asante Mungu wetu hata kwa watoto wetu uliotupatia sisi. Baba, wengine wamepotelea kwa mahala ambayo haifai. Jehova, waregeshe, waregeshe Jehova Jireh. Baba, ni watoto wa kiume. Mungu apatie mabibi. Baba, wapate pia familia. Twakataa shetani wa ulevi, twakataa shetani wa mabangi, twakataa shetani wa kuwapotosa Jehova kwa njia zile hazifai. Pia wasichana wetu Mungu wetu wanapovutwa katika maisha ya anasa, Mungu uko na nguvu na uwezo ya kuweza kuwageuza haya yote katika familia zetu Mungu wetu zile umetusetia hapa. Baba, kuna waume na wake kule. Baba, shika hizo familia, mke na mume washikanishe Mungu, wakaishi jinsi utakavyo, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na ni Mungu uliye na uwezo. Tunakushukuru kwa kikundi cha worship hapa Mungu wetu. Baba, kila mmoja yuko na hitaji. Baba, unaposhuka katika maisha yao, unapowatia nguvu, waendelee kushiriki na kufanya kazi katika shamba lako. Tutakushukuru na kusema ni asante. Anaye ako na hitaji lake analotaka Mungu kamtimizie. Jehova, leo shuka na ukaenda kuandamana na yeye na kutimiza hilo hitaji. Wanaotaka kuwa katika harusi, Mungu atie mioyo mepesi, wapee pesa na wawe katika harusi. Baba, wasipite kwa njia mbaya, wapite kwa njia zile nzuri Mungu za kukupendeza wewe, kwa vile uliwaita katika hekalu lako, ukawaita katika mwangaza. Twasema ni asante Mungu wetu katika development zetu zote za kanisa hii, mwaka unaokuja wa 2025 Baba, tunaukabidhi mkononi mwako, na huu mwaka Baba ukienda kuisha, tukiingia Disemba, Mungu tunakushukuru Baba, huwe na kila mmoja wetu. Baba, kuna maaskari wanatuchunga pale nje, Jehova washike mkono pia na kila mmoja aliye katika hii compound. Baba, shuka na nguvu zako na wingu lako la baraka, vile uliwashukia wana wa Israeli.
Utawapatia wingu hata usiku na mwangaza. Baba, tuchunge usiku na mchana tunapokaa katika mji wetu wa Isiolo. Jehova, shuka na nguvu zako. Tunapokaa tusione mabaya. Tunapofanya biashara zetu katika mitaani, Baba, tutembee na nguvu zako. Uliowapea magari waendeshe kwa usalama, Mungu wetu. Wanapotembea na mabodaboda twakataa damu kumwagika. Baba, shuka katika area, ni kwa sababu unaweza. Uliweza siku za zamani za kina Musa, na hata leo Mungu unaweza, kwa sababu ni Mungu mkuu na ni Mungu mkubwa. Ibada ya leo, Mungu, tuikabidhi mikononi mwako Baba, uliyemteua akue pumzi yako, uliyemtuma na ujumbe wako Jehova, mjaze, mjaze neno lako Jehova, na hata kiongozi Mungu, tutakapomaliza yote Mungu, tutakushukuru na kusema ni asante. Na tumeomba haya yote kupitia jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.